Mi simaanishi Bindimu bwana.
Haya, unamzungumzia nani? Bilimao au Binyanya Chungu? Hmm?
Yaani mimi hapa ni mjamzito.
Muuza maji, muuza maji maji.
Mama kija mama unanichanganya vololo volola la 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 la. Ah! Mama kija mama unanichanganya. Hapo sasa hivi sasa utaanza kusema oh, mara nataka mimi supu ya ngamia au jamani mimi nataka supu ya miguu ya nyoka, kati nyoka ana miguu. Hey, mke wangu mimi siamini kabisa. Kabla wewe hujafika mke wangu, watoto wote nilikuwa nawatupa chooni. Nikwambie tu kuna kitoto kimoja kule chooni nikiendaga kule kuoga kinaniita baba nisaidie, baba nisaidie. Naambia tulia huko. Nipo na mama yako. Hiki kipini utoe sasa. Unaweza ukamtoboa mtoto sikio, unajua tena akaanza kulia tumboni. Kumbe umemtoboa sikio. Ah, jamani. Kumbe mimi nina kizazi bwana. Mimi nikajua mwenzio siku zote mimi mgumba. Sasa au katoto zetu ketu hako tukikazaa kama tukipata cha kiume tunakachezesha movie. Kinakuwa kama ile movie ya Govinda. Ya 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 ya. Tunapata katoto ketu kazuri. Na wewe mtoto uzuri lazima alisi kwa baba yake. Kwa sababu mimi na wewe mimi mzuri.
Lakini akili afate kwangu.
Mimi nina akili nyingi kuliko wewe, ndio maana nimekataa kazi ya ulinzi. Ah, jamani, nimetia mimba. Mimi nikajua tunatiaga vocha, kumbe mpaka mimba natia. Jamani, nipe stara kwa wanaonichukia. Bindimu ana mtoto huyo. Ana mtoto, kazi anayo.
Muuza.
Yaani mmeletea mimi usela wa zamani na ni kurupukua hapa getini mnaingia mpaka ndani kinguvu. Sasa mimi ndio msela mpya 45 kikosi namba chafu. Masela na mademu kucha inza wa shamba nyinyi.
Kwani wewe? Hivi nyumba hii wewe ya kwako?
Hii nyumba ya bosi wangu na mimi ndo nafanya kazi hapa kama security professional.
Sasa mbona una sobo namna hii wewe? Eti sobo.
Shobo. Yaani wewe tunakuita shobo mpenji huko. Shobo mmiminio. Wewe shobo kitenzi kikulupushi. Au tunaenda mbali sana. Tunaweza tukakuita nini anasema yule nini anaenda anasimama juu hivi anaangalia hivi wanamuita nani?
Ngadele.
Ah, ile anasema nani? We kama nguchiro tu.
Ah, nguchiro.
Kule nyumbani tunamuita kibarua mgunda, hapa tukimsachi shilingi 100 una.
Eti shilingi 100 mfukoni ukimsachiana. Yaani mimi na nyie hapa tukisachua nani hana hata 100? Nyinyi hapo msichokijua mimi nafanya kazi ya ulinzi. Lakini ukinivua haya magwanda ndani yangu nina vyoo kibao ambazo vinaniingizia pesa ambayo naweza nikakulisha wewe madevu na familia yako, naweza nikakulisha wewe macho na familia yako.
Mungu, unasema tukikuvua tunakuta nani?
Yaani mkinivua hizi nguo za ulinzi zisije mkaziweka pembeni, ndani nina vyeo zaidi ya 70, afu hivyo vyeo vinaingiza hela kinyama. Yaani hapa kwenye akaunti yangu ni mihela tu.
Nikuvue hapa.
Timvue salawali, tuvue salawali.
Tukuvue.
Mnasemaje?
Sasa tunataka kuvua vua tulale.
Tokeni nendeni nje sasa hivi. Tokeni, mnataka kunivua nguo?
Wewe. Kwani
Ehe, kwa hiyo unarudi lini?
Mimi muda wote ule kuanzia sasa nitakuwa njiani. Vipi? Nikuletee zawadi gani?
Hapo kwenye zawadi tuletee maembe, miogo na mafenesi.
Pepeta vipi, hautaki?
Ah, hizo nazipenda balaa. Naomba tu usisahau kuja nazo.
Afu na unakuja lini? Maana naona unanizungusha.
Kesho kutwa nitakuwa hapo.
Basi kwa hiyo na wewe huko tukuandalie nini?
Chochote kile.
Basi sawa, hamna shida, uwahi tu kufika.
Mbona mwenzetu unaongea na simu huko unafurahia vipi? Umeshinda bingo nini mwanangu?
Nishinde bingo wapi mama? Nilikuwa naongea na Zoya.
Umempata kwenye simu? Ah, maana kule kwao bondeni, kwa bondeni mitandio inasumbua. Kila ukipiga sikia ndoli, ndoli. Ehe, anasema
Kapatikana ndo nilikuwa naongea naye, kaniambia anakuja kesho kutwa.
kweli. Haya. Emi mwanangu, tunafanyaje? Maana tukaondoke hapa kitambo. Anapokuja na huko tunampikia nini?
Hapa tutamwandalia chochote kitachokuwepo.
Tumpike chochote wapi? Ningekuwa mkaondoka, Mungu amjalie karudi salama hadi hapa. Kwa nini tumpike chochote? Tumpikie masotojo, rosti, nyama itiwe na viazi, chuzi nazi. Apate wali. Ale abadilishe ladha. Si unajua kama kijijini kule baba kuna misamvu ya chukuchuku. Siku nyingine nikaleta fenesi, unaleta samvu umelichoka. Mara mihogo ya kuchemsha isioiva. Tumpikie ubwabwa ale na vinyama nyama tie nazi.
Aya, unaenda wapi tena?
Nenda dukani mwanangu, una mafuta ya kula na mkaa.
Sasa mama, si ungeniagiza tu mimi mwenyewe ningeenda.
Emi mwanangu we. Nataka nikutume mwenzio, lakini muda mwingine sitaki makelele na watu. Mume hapo anaweza karudi ghafla. Yuko wapi mke wangu? Nimemtuma dukani, akaanza kunilambaza hapa. Aki, mke wangu mtume mtume, binti hujazaa, si hivi na hivi, mimi ataenda kutongoza huko. Aka mwenzio ananiambia kama bibi yake.
Kwani bado hujamzoea mume wangu jamani? Basi sawa, ila usisahau huko kuniletea chochote kitu na usichelewe.
Emi, kumzoea mume nimemzoea, lakini maneno muda mwingine yanauma. Naenda mwenyewe dukani. Wewe angalia TV hapo. Nikuletee nini sasa?
Chochote.
Ah, basi karanga hapa.
Haya.
Usisahau kuja basi, maana shangazi anakusubiri kwa hamu kweli. Pia usisahau na zawadi zangu. Sawa, nakusubiri.
Kuna nini?
Nilikuwa naongea na mpenzi wangu. Leo kuna kitu muhimu sana.
Je, baba yuko hospitali, wewe unawaza mapenzi?
Lakini dada, kama kuumwa tayari baba anaumwa. Sasa mimi kuongea na mpenzi wangu, yeye kinamdhuru nini?
Baba kesho anaruhusiwa, inabidi tuweke vitu sawa hapa nyumbani. Pia kumbuka bado hajakaa sawa kiafya. Ukilinganisha na tukio la kukamatwa kwa mama yako, sijui kama itakuwa rahisi kwake kulikaa.
Dada, nalijua hilo, lakini haimaanishi kuwa maisha mengine yasiendelee. Mpenzi wangu ni muhimu pia kama alivyo baba.
Jamani, huyu mtoto hajali chochote kuhusu baba yake. Sijui ni mtoto ndo anamsumbua au ndivyo alivyo. Itakuwa mpenzi wake ndo anampa kiburi. Sasa subiri nije nimjue.
Yaani Makonde, naona kabisa juhudi zetu zinakwenda kugonga mlango. Yaani tuna juhudi kawe, mwisho wa siku tunaishi hapa hapa. Umenela chakula kile, masufuria matatu yale tulipika, ubwabwa ule wa nani, pilau ile umelikoma lile juzi umekwangua. Sasa hivi mpaka sufuria limetoboka liko nyuma pale. Togwa ile umejifanya umewawapa watoto wa mtaani pale.
Mama nani amekuja anasema mtoto wake anaharisha. Sijui umefanya fanyaje ile umepika sijui imekuwa mbichi. Wanarudi wazazi wanasema watoto hapo wanaharisha umewapa nani. Sasa naona kabisa kabisa naona tunapoelekea huku maana yake sasa tunaenda kufungwa. Kesi juu ya kesi. Tunataka tumtafute mtu. Mtu tena anasema hivi, amekuja Mawesa anatusema sema anasema kwa nini mpike togwa na ubwabwa? Matokeo yake amjui kama mtu amefariki au vipi. Sasa mimi nimepata wazo, nimeona kabisa hapa bora twende polisi. Nina askari wangu anaitwa Jessica Andrea. Jessica Andrea huyu ana mchunguzi balaa. Anaweza kuchunguza mtu huyu yuko wapi na nini na nini. Kwa hiyo tunaenda polisi, tunaenda kumchukulia RB.
Wako. Unajua kwamba nilipikala hapa. Unakinilola nimetungamana kimya njinasi kuti mambo mmuti humu. Umelewe? Nangu njikumiumbala vitu humo. Njinavi visikuti pano. Si kama unakitangola wako, unakitangola wako ni ujinga. Mambo ya kwenda Paris huko si mazuri. Yaani sisi moja kwa moja tukifika pale tu tutakapi tangola tu nkochi kwamba sisi tunantafuta Panju. Nji moja kwa moja wanatukamula, wanatuingiza kugala huko, tunafungwa.
Vipi mwanangu, hali yake inaendeleaje?
Hali yake sio mbaya. Leo ataruhusiwa kutoka hospitalini.
Vizuri. Mimi na shangazi yako tutakuja kumuona akishafika nyumbani.
Vipi dada yako lakini akunyanyasa?
Hapana shangazi. Mimi naishi vizuri tu na dada Hawa. Isitoshe, mimi na dada Hawa tulikuwa marafiki hata kabla ya kujua kama sisi ni ndugu.
Mjomba, mimi nikusii tu. Inabidi mpendane wewe na tata yako. Sawa? Kwa sababu damu ni nzito kuliko maji. Wewe unafikiri hata wazazi wenu wasingekuwa wanapendana nyinyi mngekuwepo? Haijalishi kuwa nyinyi ni watoto wa mama tofauti. Mwisho wa siku nyinyi wote ni damu moja.
Karibu.
Asante shangazi. Shikamoo.
Marahaba.
Je, mambo?
Poa.
Sasa wanatuingiza kwenye gala maana yake nini? Sisi tunakwenda pale tunawaambia askari tumekuja hapa tumekuja kufuata RB. Sisi tumesema tumepotelewa na ndugu yetu. Hawezi kutufunga sisi, tunakwenda pale si nchi ya amani. Tanzania nchi ya amani.
Kumbe wewe hujui eh? Sasa kama hujui, Panju yule siyo Tanzania. Yule nji mtu tu alihamia huku. Ndio amepita hilo wanakitangola wenyewe njia kupita panya, njia za kupita panya. Nje akaingira mpaka huku.
Kumbe Panju hana kitambulisho cha NIDA.
Hana yule. Yule ndiye ana kadi tu ile tulienda kuangalia mpira ile. Ndio wakampa kule nje anayo yeye.
Ah, nani kadi ya benki?
Si benki bwana wewe. Unapi kwenda kulola mpira? Senje unalipa shilingi 500. Nji wanakupa kadi hivi unaikala nayo kumfuko, nje alikuwa nayo yeye.
Aya, kadi ya wanachama. Ndiyo, si kinakuwa cha kijani hivi. Jamani sasa do. Hapo kweli umelenga maana yake sasa. Yule ametoka nchi gani? Uarabuni.
Somo yule mimi kujunja ametoka wapi wala sijui. Umeelewa? Yule bwana mimi nje nikankuta tu kuntana mkokoteni wake anahuza medi. Umeona? Nangu na mimi nje nikajimikisi humo humo. Kuhuza medi akawa nsela wangu nje mpaka nelo tundikuwa tunaikala naye humo.
Da. Shida yako wewe kujifanya sharukani. Wewe unajifanya sharukani sana sana. Wewe unamuokota tu mtu barabarani, uelewe mtu mweupe tu ametoka toka huko. Unaweza kuta ametoka huko ameshamuua mtu Arabu akawi kuchinja wale.
Sasa si nimeshakwambia Au nao waulizia washafilisika kitambo tu, wako kule majalalani washakuwa omba omba. Eh? Wewe unakuwa king'ang'a, unakuwa king'ang'anizi kivipi? Afu kumbe wa mchini huku mnakuwa kama na talau talau fulani hivi eti.
Sawa basi. Fresh, haina shida.
Sasa wewe wale wako tena ukonge ili geti. Ndio utajua kwamba mimi naitwa Ntukwi.
Sasa mwanangu, leo tumekuta hapa. Kwanza jambo la heri, babake na Jay anaendelea vizuri. Na leo anaweza karuhusiwa.
Ah, basi hilo ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Lakini pia mimi nitaendelea kupambana ili kama kuna sehemu yote ambayo nitakayohitajika kusapoti niweze kufanya hivyo.
Mjomba, hamna haja ya kusapoti hapa. Kwa sababu ile familia haijafilisika. Walikuwa wanakupima upendo wako.
Kweli Ochu, hatujafanya kwa nia mbaya. Tulifanya kwa nia nzuri tu.
Hivi G, unajua kwamba mimi leo nimetoka kuuza shamba langu kwa ajili ya kusapoti wewe na familia yako?
Kuuza shamba? Kwa nini umechukua maamuzi haya bila kunishirikisha?
Lakini sawa, kama mmeamua kufanya hivyo kwa ajili ya kunipima, natumaini mtakuwa mmepata mlichokuwa mnakitaka. Ila niwaambie ni tu, asanteni sana. Natumaini Mungu atanilipa.
Ochu. Ochu.
Ooh, yeah. Ooh, yeah. Ooh, yeah. Kuna muda natamani hata ardhi pasuke, nizame huko chini, maana nimeshindwa vumilia ya mateso. Japo binadamu ni lazima majaribu yatufike.
Wameshamchinja mtu kule, wanakuja huku. Inawezekana amedandia ndingi ndiye amekimbilia huku. Na wanaweza kukukamata Waarabu wakakuchinja hata wewe. Kwa sababu kule si amepoteza nguvu kazi ya taifa. Ndiye anakuja kusaidia huku.
Kweli?
Eh. Hili wako hili. Yaani wakisema nani alianza naye? Na kuonesha wewe.
Kwa hiyo unanikataa nangu sinselo wako, si ndio?
Hai, hili la kwako hili. Na hapa ulivyoniambia ndio tusiende polisi, sawa tu. Kama una wazo lingine.
Hivi anaweza kawa mtu mbaya yule. Sasa hapa bwana wewe wazo nali lisikuti hapa sasa hivi. Nje nahona hivi. Kama vipi nje tujifanye wagonjwa, kujifanya mtu mgonjwa. Umeelewa? Tunaenda hospitali. Tukifika kule nje tunapita hivi, kulola lola hivi. Yaani tunalola kuvitanda mule. Labda tutanlola panjo amilala kuchitanda.
Yaani nani anajifanya mgonjwa? Wewe unakuwa mgonjwa wewe?
Ako nje mgonjwa.
Ah, mimi kusingizia ugonjwa siwezi. Yaani mimi najiona kabisa kusingizia ugonjwa siwezi. Mfano ndiye nimefika pale hospitali pale ndiye nimekaa kwenye ile vitanda vyao vile. Ndiye jirani yangu hapa kuna mgonjwa analetewa chips kuku mgonjwa. Ah, lazima nile. Watagundua tu huyu si mgonjwa. Mimi wazo hili baya hili.
Najua nilikukosea Uchu, kukudanganya ili kupima upendo wako kwangu. Ila sikufanya kwa nia mbaya.
Je, toka mwanzo wa mahusiano yetu nilijaribu kuonyesha ni kiasi gani nakupenda. Lakini nashangaa ni kwa nini umenifanyia yote haya. Au ni kwa sababu sikukuaminisha vya kutosha ndio maana unanitilia mashaka?
Hapana Uchu. Baada ya mama kupinga mahusiano yetu, ilibidi nimwambie shangazi. Japo mwanzoni alikataa, ila alisema nitakupima ila ajue kama kweli unanipenda. Ndio maana tukafanya yote yale. Nisamehe basi mpenzi wangu. Ochu. Unajua sijakuzoea hivyo eh. Nisamehe basi.
Unajua nini? Yaani bado inakuwa inaingia akilini kwamba shangazi yako ametaka kufanya yote hayo ili iweje yani. Na wakati tayari ulishakuwa umekaa na mimi na umeshanijua mimi nikoje. Ila naomba siku nyingine uwe muwazi kwangu. Kama kuna kitu chochote kinatokea kwenye maisha yenu au unapata changamoto yoyote, ni bora tu niambie niweze kuelewa na nijue namna gani nakusaidia na pia niweze kuepuka changamoto ndogo ndogo kama hizi. Unafikiri sasa ikishatokea loss kama hiyo kwenye maisha yangu, afu wewe mwenyewe uko na changamoto, faida yake inakuwa ni nini sasa? Usiwe unafanya vitu kama hivyo bwana. Unasikia?
Sawa, nitakuwa makini. Kwa hiyo umenisamehe?
Ndio, nimekusamehe.
Mapenzi yashabadili wengi kwenye hii dunia, mapenzi yashabadili vingi.
Lakini mimi sikupendwa, mana wakunipenda taki kunipenda, bado simoni. Unahisi ni nani atanipenda? Binadamu tumeumbiwa madhaifu, unafanya vingi ukijua mimi dhaifu. Tatizo hisia moyo wangu na uchoma, nipumzishe kiama nimekiona. Unaniaminisha ni mimi, unanipenda mimi, kumbe wapo wanaokujua zaidi yangu mimi. Meseji za ufuti na zio.